Nasikia sauti ya Ikiniita, mwanangu njoo,
Ya Yesu. Nitakwenda bila kuchelewa, naona
maajabu Bwana
akimulika. Unasikia
Oh, sauti ya
Yesu ikiniita,
ita, mwanangu njoo,
nitakwenda
bila kuchelewa,
naona maajabu akimulika.
Bwana
Oh, mimi nasikia
Oh, sauti ya
Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa, naona maajabu
Bwana akimulika.
Mimi nimulikiwe,
Oh, nimulikiwe,
naona maajabu Bwana akimulika. Nimulikiwe, nimulikiwe,
Oh, naona maajabu Bwana akimulika.
Mimi nimulikiwe,
Oh, nimulikiwe,
naona maajabu Bwana akimulika. Nimulikiwe, nimulikiwe,
naona maajabu Bwana akimulika.
Mimi nisamehewe,
Oh, nisamehewe,
naona maajabu Bwana akisamehe. Nisamehewe, nisamehewe, naona
maajabu Bwana akisamehe.
Mimi nisamehewe,
Oh, nisamehewe,
naona maajabu Bwana akisamehe. Nisamehewe, nisamehewe,
naona maajabu Bwana akisamehe.
Mimi niokolewe,
Oh, niokolewe,
naona maajabu Bwana akiokoa. Niokolewe, niokolewe,
naona maajabu Bwana akiokoa.
Mimi nibarikiwe,
Oh, nibarikiwe,
naona maajabu Bwana akibariki. Nibarikiwe, nibarikiwe, naona maajabu akibariki.
Bwana Waomba tufunge macho.
Let us all close our eyes.
Mimi nasikia furaha sana kwa sababu Mungu wa mwanzilishi yuko pamoja nasi.
I'm filled with a lot of joy because the God of is together with us.
Tulimwona hata leo yuko, na tutaendelea kumuona tukikumbuka kila wakati matendo makuu na alikokutoa na alikonitoa.
We saw him, and even today he's there. And we continue seeing him while remembering at all times the great deeds and where he brought you from and where he brought me from.
Saa yote uwe mtu wa kukumbuka, muwe watu wa kukumbuka, maana Mungu wetu si Mungu wa machafuko, ni Mungu wa amani.
At all times, you should be somebody who remembers. You should be people who remembering. Because our God is not God of confusion. He's God of peace. If we love one another and honor that house and remembering the prayers and the teachings that were revealed to the man of God,
Tukipendana na kuheshimu nyumba hiyo na kukumbuka maombi na mafundisho aliyofunuliwa baba missionary ya mtu kuifahamu kweli kwamba kizuizi cha mema ya mtu ni dhambi zake.
of somebody knowing the truth, that the hindrance of one's sins is his own sins.
Ukiziungama dhambi zako na kutubu, yeye ni mwaminifu na wa haki.
And once you confess your sins, he is very rightful and helpful.
Tukumbuke leo twavaa hivi, tukatoka hapa barabarani tunashangaza watu.
Let us remember today we are dressing this way. If we go along the road, we are surprising people.
Afya ulionayo hukuwa nayo ulipokuja hapa, ijapo maishani kuna changamoto.
The health that you have, you didn't have it before. Even though you have challenges in your life.
Mtu akumbukaye si rahisi kunung'unika.
But a person who remembers does not murmur.
Mwambie Bwana mchana wa leo, Bwana unisamehe, mimi nimesahau.
So you tell the Lord this afternoon, Lord, forgive me, I've forgotten.
Bwana nimejaa manung'uniko na malaumu,
Now today I'm filled with murmuring and blaming.
manung'uniko na malaumu, maana nimesahau, nimesahau hata maisha nilionayo sikuwa nayo jana.
I'm filled with murmuring and blaming because I've forgotten. I have forgotten. Even the life I have, I never have it yesterday.
Ijapo kuna changamoto, lakini maisha ulionayo hukuwa nayo jana.
Even though there are challenges, but then the life you have, you never had it yesterday.
Uzima ulionao hukuwa nao jana.
The life you have, you never had it yesterday.
Ni kwa maombi ya watu wa Mungu, ni kwa pumzi ya Mungu wa mwanzilishi.
It is through the prayers of the men of God. It is through the breath of the man of God.
Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, pokea msamaha anaokuomba ndugu yule aliye hapa, aliye nje. Wamesahau, ndio maana leo wakionywa waonyeke, wana mashindano. Bwana samehe, samehe kila ghadhabu zilizoingia ndani ya watu wako, samehe kila ghadhabu na uchungu ulioingia ndani ya ndugu yule. Bwana samehe, amesahau. Mjalie kila mmoja roho ya kukumbuka alikotoka. Bwana, ufunuo uliompa baba missionary ndio umetuweka hapa Bwana. Furaha tulionayo, amani tulionayo, hatungeiona Kama sikujitoa kwake baba missionary na nyumba yake. Sante Baba, mjalie kila mkubwa kwa mdogo, msichana kwa mvulana, baba kwa mama, awe yule akumbukaye Bwana, awe yule akumbukaye. Ayubu hakukutenda dhambi, maana alikumbuka kwa Mungu kuna mabaya yako na mema yako. Kwa Mungu tupate mema na mabaya tusipate. Kwa kukumbuka hivyo hakutenda dhambi. Yusufu akakumbuka Mungu wa baba zake, zinaa ndizo hizi, akakimbia, maana alikumbuka Mungu wetu si Mungu wa machafu. Mbona wewe wanguka dhambini? Maana umesahau. Baba, asante, naamini utatupa kukumbuka wakitoka hapa wakienda mijini mwao. Samehe kila mmoja aliyenaswa na shetani kwa manung'uniko, kwa malaumu, amerudi kuwa mlegevu katika utumishi, maana amesahau. Mjalie kila mmoja roho ya kukumbuka aliyoyaona kwa Mungu huyu, aliyoyasikia kwa Mungu huyu, maana akumbukaye si rahisi kukutenda dhambi. Bwana, sante kutenda. Hebu ndugu mpendwa, pendwaye na Bwana Yesu, manung'uniko yaje kwa mtu ambaye amesahau, vita vyakaa kwa mtu ambaye amesahau, lakini akumbukaye saa yote yuko salama.
Oh, my beloved brethren, who is most loved by Lord Jesus Christ? Murmuring comes to a person of forgotten. Fighting comes to a person of, but anyone who remembers, all time is very Tell the Lord, forgive me.
Mwambie Bwana, nisamehe, hata nimeingia kwa manung'uniko na uchungu na malaumu, maana umesahau.
I have gone into murmuring and bitterness and blaming because you have forgotten. Let us
Tumuombeni Mungu wetu. Tunakushukuru Baba Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu. Maisha tulio nayo leo hatukuwa nayo jana juzi. Amani tulio nayo Baba hatukuwa nayo, lakini watu wako wamesahau Baba. Wanaweza kunung'unika na kulaumu, maana wamesahau. Ukawasamehe Bwana watu wako kila manung'uniko na malaumu yaliyoingia katikati yao Baba. Ni asante Baba na kushukuru. Ni asante Baba na kutukuza. Ni asante Baba na kushukuru, Mungu wa mwanzilishi. Ni asante Baba na kushukuru. Ni asante Baba na kushukuru, Mungu wa mwanzilishi. Nakushukuru Baba, Mungu wa mwanzilishi. Ninakushukuru Bwana Yesu. Nakushukuru Baba wa mbinguni. Samehe watu wako Bwana, kila umbali walienda kunung'unika, kulaumu, maana wamesahau Baba. Samehe kila manung'uniko na malaumu, wajalie kwa wale wakumbukao, wakumbukao Bwana, wajalie kwa wale wakumbukao. Leo tunaishi ni kwa rehema zako Bwana, ni kwa rehema zako Bwana Yesu. Uzima tunao ni kwa rehema zako Bwana Yesu. Asante na kushukuru Mungu wa mwanzilishi. Ni asante na kushukuru Mungu wa mwanzilishi. Ni asante na kushukuru Mungu wa mwanzilishi. Ni asante na kushukuru Mungu wa mwanzilishi. Tusamehe Bwana Yesu kwa manung'uniko na malaumu ambayo yaingia ndani ya watu wako, wahubiri, washirika. Tusamehe Bwana Yesu kwa kunung'unikia nyumba tuliyoona mema Bwana, maana tumesahau. Tujalie rehema zako Bwana, wape watu wako kukumbuka saa yote walioyaona, walioyasikia, maana wewe ni yule jana, leo na hata milele. Ni asante Bwana Yesu nakushukuru. Asante Bwana Yesu nakutukuza, Mungu wa mwanzilishi. Ninakushukuru Baba, ninakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Ninakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Ninakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Ninakushukuru Mwokozi mwema, ni asante. Ninakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi, ni asante. Tusamehe kwa kila manung'uniko na malaumu, kwa kusahau, kwa kusahau, kwa kusahau. Wajalie watu wako wakubwa kwa wadogo. Angalia leo wanaweza kunung'unika hata wahubiri, Na kunung'unika na kulaumu, maana wamesahau. Uwape kukumbuka Bwana, ukaponye fedheha maishani mwao, uwaokoe Baba kwa jina lako tukufu. Ni asante Baba na kushukuru Mungu wa mwanzilishi, asante na kushukuru Mungu wa baba missionary. Samehe kila mmoja, samehe kila mmoja aliyekosa kuvumilia changamoto zilizomjia maishani, akanung'unika kwa kusahau, ukamwokoe ukamponye Bwana. Tukurudie wewe, turegeshe furaha ya kwanza, amani ya kwanza kwa watu wako hawa Baba. Ni asante Baba, asante Bwana yetu, nakushukuru kutupa mioyo ikumbukao saa yote. Tuko hapa kwa ufunuo uliompa baba missionary. Umetukomboa na mizigo ya laana iliyokuwa imetufunga na kukosa baraka. Leo tuna mema mengi ya kukusifu wewe. Tupe kukumbuka.